Timu ya wataalamu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO imetembelea mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kukagua, kufanya tathmini ni kujidhihirisha endapo vivutio vya miamba na muonekano wa sura ya nchi vilivyopo ndani na nje ya hifadhi hiyo kama vinakidhi vigezo vya kuingia katika hadhi ya kidunia ya utalii wa kijiolojia vitakavyotambuliwa na shirika hilo. Jamila Omari anaripoti.
Wataalamu hao ambao wametumia takribani siku 4 kutembelea karibia vivutio vyote vya kijiolojia vilivyopewa jina la Ngorongoro Lengai Geopark, ambapo baada ya kujionea vivutio hivyo na kujiridhisha, wataandika mapendekezo kwa kamati ya UNESCO itakayoketi mwezi Septemba huko Paris, Ufaransa, kupitia ripoti hiyo na kuangalia endapo vivutio hivyo vinakidhi vigezo na hadhi ya kuwa vivutio vya kijiolojia vya kidunia vinavyotambulika na UNESCO.
The ingredients, the components of a geopark are recently set in place.
You have here excellent, outstanding geology. You should be very proud of that.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amewahakikishia wataalamu hao kuwa serikali inaunga mkono wazo hilo la mamlaka ya Ngorongoro la kuanzisha utalii wa kijiolojia, kwani inatambua umuhimu wa sekta ya utalii ambayo kwa mkoa huo karibia 80% ya mapato yanatokana na utalii. Lakini pia akalitazama suala hili kama fursa kwa jamii zilizo na vivutio hivyo.
Sambamba na hilo pia ni fursa pia ya ajira kwa watu wetu, kwa sababu kupitia wazo hili wenyeji wa maeneo haya ya mkoa wa Arusha, hasa wilaya ya Ngorongoro na wilaya zinazozunguka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kama Karatu na Monduli na kwengine, watapata fursa ya kupata mafunzo mbalimbali.
Imeonekana ni utalii ambao unavutia sana watu duniani, na kwa hivyo basi wizara inapongeza na kufanya kila juhudi kuhakikisha kwamba aina hii ya utalii inaendelezwa hapa Ngorongoro.
Geoparks zina faida nyingi. Mfano, eneo ambayo hayawezi kufaa kwa kilimo au shughuli zingine za kibinadamu ni mwamba tu. Sisi kwa kufahamu taarifa zake za kijiolojia na kwa muonekano wake tutautumia sasa kama kivutio cha utalii.
Utalii wa kijiolojia licha ya kuwa ni utalii mpya ulioibuka miaka ya 90 na kufahamika zaidi duniani miaka 2000, ni utalii unaokua kwa kasi, na endapo Tanzania itafanikiwa kupitishwa na UNESCO itakuwa kati ya nchi chache duniani zenye vivutio hivyo ambavyo vina faida nyingi za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Jamila Omar, Channel 10, Ngorongoro, Arusha.